Are you? How is everyone? So guys, this quarantine lockdown period, nataka niwaonyeshe kupika keki ya uswazi, eh? Kama hauna mixer sijui nini, michapo sijui nini nini, haina haja mambo yote hayo. Hapa ndani kama mnavyoona, nimetia sukari yangu kuota hii na sukari vikebe viwili hivi, nikakoroga mpaka ikalainika namna hii. Sawa eh? Sasa imelainika yenyewe sukari na Blue Band. Sasa natia maziwa kidogo kabla sijatia mayai. Hii ni keki hii. Napima tu na akili yangu. Hii ni keki uswazi, eh? Si keki vipimo wala nini wala nini. Keki uswazi ready. So naendelea kukoroga. Sina mchapo, mchapo wangu umeungua. Mchapo kwa wale hawajui, mchapo ni mixer. Hii mtaiona vile itakavyokuwa, yani ni keki express. Sasa hivi tunapika, sasa hivi tunakula na chai kama hamna budi, ama vipi? So guys, mnaendelea kupiga namna hii for some time, yeah? So keki yangu mayai ni masita. Vipimo vangu hivi ni vya keki ya mayai masita, lakini keki uswazi, keki sina mchapo. Usikae ukasema oh, sina mchapo, sina nini, siwezi pika keki, wanangu watamani keki, baba yao hawezi kuwanunulia keki bakery, hakuna pesa. Waweza ukapika keki eh? Ngoja nikuonyeshe bibie. Mayai masita, sukari mkebe huu miwili, kadogo mikebe miwili, Blue Band kadogo moja. Sawa eh? Haya, sasa ni kupiga mchapo lakini haya, tuende kazi sasa. Keki uswazi eh? Yaani mayai magumu haya. Ha. Sasa unaendelea kupiga, unapiga, unapiga. Jamanini, msinyime watoto raha mkasema mababa hawana kazi sababu ya corona, watu wako ndani ya nyumba, wamama mko ndani ya nyumba, vitu kama hizi mnafanya na watoto wenu, mnawafundisha kupika keki, wenye watoto wa kike, nyinyi wadada ambao mwatamani kupika keki, mwatamani keki, mko na cravings, mambo kama haya, ama vipi? Alafu kama hauna ule mchapo wa mkono pia unaweza tumia mwiko. Mwiko ni easier na better, ama vipi? So unapiga tu. So hapa nitaendelea kupiga hivi kama 10 minutes hivi, 20 minutes. Na nyinyi pia mupige dada, mazoezi ya mkono hayo, ama vipi? So guys, hii ni baking powder, mi natia tu mpaka kichwa changu kiniambie basi. Lakini kama nyinyi vile mwanzo leo kupika keki uswazi, vile mwanzo leo kupika keki uswazi, itabidi mupime. Pimeni kama vijiko 2 tablespoon ama 2 teaspoon, sijui. Kwa hivyo mmeona sasa tunaendelea kulikoroga. Tunalikoroga, nakwambia. Yes.
Na siku nyingine sikupiki keki utaona. Huwezi hata kunirekodi, si ndio? Ni sawa. So guys, tumefika. Aka ka spice rack nako kamejaa mautundu, vitu zingine hata hazieleweki. So guys, sahii nataka tuweke drinking chocolate. Hii ni keki uswazi, keki one time one touch. Choki jiko. So hii ni drinking chocolate you guys, eh? So guys, sahii tunafanya keki na kwa chocolate. Kama hauna drinking chocolate kwako, si lazima. Umeelewa? Unaweza fanya tu keki ya kawaida ya color white. Lakini nitaka keki ya dukani. Yenyewe keki uswazi. Haidhuru. Yaani leo nawapeleka uswazi kwetu kabisa. Naona vile inakaa sasa. Lakini litaonja litamu. Hili dharauni sana. Yaani leo majirani watakuja kubisha. Hii pia ni kokoa tunaiongeza pia kwa sababu tunataka keki la chocolate. So ona kokoa hii iko strong kuliko hii drinking chocolate. Drinking chocolate ukwaju. Jamani, ni kina mama, nataka muangalie hii keki uswazi alafu na nyinyi pia mfanye. Sasa hii keki ni kama iko ready. Sasa nitakachokifanya nitatia unga. So unga huu. Natia unga, nitatia mpaka watu wa kwetu waniambie basi eh. Sawa, lakini kama nyinyi vile mwanzo kupika keki uswazi, pimeni vikombe vingapi? Vinne. Lakini kama mimi ni expert. Sawa. Sijui ni kwa mwingi tena. Haya, watajua wenyewe watakaokula. Lakini uko sawa. Sasa ni kuukoroga, ushatia unga wa koroga. Ngoja nifunike unga. Najua sasa hivi wafikiria, hey, ashaharibu. Bado sijaharibu lolote. Haya mambo ya uswazi haya. Nataka nisikie mtu aseme sponge cake, sponge cake, sijui nini nini. Sitaki sponge cake. Hapa ni uswazi. Hili ni keki la chokoleti. Kwa hivyo ukiulizwa mpika nini? Sponge cake hapa. Chocolate cake no. Keki la chokoleti. Liko ready, umeliona? Haya, keki uswazi, keki ya chokoleti. Keki ya chokoleti sina tray ya ndani ya oven, nitatumia sufuria. Haizuru, haitaharibika, haitaungua, haitavunjika. So nitapaka Blue Band. Kama nilivyowaambia keki ni uswazi. Unapaka Blue Band kiuswazi. Sina cha brush, maana watu watasema Oh, she's sorry. She don't have a brush to apply. No, this is keki uswazi. Keki uswazi you put with your hand. Yo. Unaona vile you put with your hand? Yani da put with your hand kweli. Unaona? Mnaendelea kupaka rojo. Hakikisha kila mahali umepaka. Sasa sijui mimi keki uswazi itakula paka wapi. Ndio maana napaka tu paka huko juu just in case. Keki chocolate. Hii ni keki ya chocolate, keki ya chocolate. So guys, tunarudi hapa sasa. Unaona ile unga langu lilivyokuwa, eh? Unalikoroga tena mara ya mwisho ku make sure kila kitu kimeshikana. Unamimina pale ndani. Hili ni keki la chocolate. Hapa hamubakishi hata tone, kwa sababu hili tone ndo a piece of cake that someone will miss. Sijui kama mmenielewa hicho kizungu. Yaani hili tone hili ndo ile keki ambayo mtu fulani atakosa kula. So unashika kwa mikono namna hiyo. Umeona? Pole pole unaramba kila kitu, yani ubakishi lolote. Unaona, saa zingine mtu unampikia mume keki nini, usiseme oh, hatuna oven. Kama hauna oven, jiko la makaa dada, shughulika. Sawa eh? Haya, chonjo. Sasa nawasha oven, naitia keki yangu ya chocolate. Mwanamke shughuli, eh? Mwanamke shughuli, mwanamke shughuli jamani. Sasa niwaonyeshe. Mimi sitaki kujua time, na wakisha juu chini, yani kama wewe utatumia jiko la makaa, tia makaa chini, tia makaa juu, the meaning of that. Naweka full moto kwa 30 minutes. Hiyo 30 minutes hata sitaimaliza. Keki yangu itakuwa iko chonjo. Ni sawa, ni hivyo tu. Sasa tunafunga, tunangojea iive. Haya guys, keki uswazi ndio hiyo, keki ya chocolate. Sasa tuangojea ipoe ndio tuigeuze tuitoe hapa sufuriani, kwa sababu sasa ikiwa moto moto haitatoka. Hello. Haya guys, so ngojeni niwaonyeshe keki uswazi ilivyotokea. Sawa, hivi leta karibu. Sponge my friend, sponge. Kwa hivyo kesho msipate sababu ya kusema oh, hatuna mixer, hatuna nini, hatuna nini. Keki uswazi hiyo, keki nzuri kabisa, keki murwa, keki mubashara. Kwa herini.